Fei ni kiwango chake hichi. Yaani hapa katikati ambako walipata injury, unaona timu ilimpa muda wa kupumzika na leo amerudi amefunga goli muhimu kwa timu. Sasa zile timu ambazo zinamtaka Fei, nafikiri wanaona yani thamani ya Fei haiwezi kuwa tu thamani kama ya deli la ukwaju lile ushindi lako la ukwaju useme unataka kumnunua Fei. Thamani ya Fei ni kubwa sana. Hizi raha anazotupa hatuwezi kuziruhusu ziondoke kirahisi. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na mchezaji wa aina yake katika nyakati ngumu, amesimama kama captain leo na ametufungia goli muhimu ambalo limetugia alama tatu. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kuwa na Feisal.
Kwa wanaomlinganisha labda na wachezaji wa timu nyingine,
Nani kamlinganisha Feisal na timu nyingine?
wapo wachambuzi wanamlinganisha Feisal na Chama.
Ah, hajui mpira hao. Hajui mpira.
Mayele.
Kaangalie namba, ka namba na Feisal ya magoli mangapi? Mangapi?
Tano.
Huyo mwingine na goli ngapi?
Na goli 2.
Sasa si mbingi na penalty ipo.
Na la penalty.
Ana assist 7 yeye.
Fei ana goli ngapi kaka?
Matano.
Amefananishwa na goli ngapi?
Na Fei ana assist mbili.
Tatu.
Assist mbili. Tatu.
Sikia wataalamu hawa.
Sio mzidiana, mmoja kazidi kwenye assist, mmoja kazidi kwenye magoli.
Sio kwa zile kwenye assist. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa goal contribution. Yaani mchango wa assist zako na magoli kwa jumla ndio zinajumlishwa, tunasema huyu mtu ameperform vipi. Sasa wewe piga hesabu sha. Wewe ulipelekwa shule kusoma wewe? Piga hesabu assist zako za huyo mtu umemlinganisha na magoli ya Fei na assist zake, alafu useme sha.
Wote anazidi yule anakuwa amehusika kwenye magoli 9, Fei 8.
Huyo magoli mangapi?
Lakini michezo tuko pungufu.
Magoli 2, assist 7.
Mwambie.
Michezo tuko pungufu.
Ali
Ah, twende taratibu. Mjue mashabiki wa Yanga wanajua boli. Mwambie kaka.
Michezo tuko pungufu.
Ah, lete swali lako.
Pungufu mchezo mmoja, lakini ulisema tujumlishe contribution.
Sasa lakini nini? Jibu swali kwanza huku. Mchezo?
Tuko pungufu.
Ah, twende swali lingine.
Huwezi jua kama atafunga Fei.
Huwezi jua tena? Eh. Bana, njoo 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 njoo.
Hawana chembe chembe huyo.
Njoo.
Hawana chembe chembe. Bwana karibu bwana hapa.
Njoo. Bana endelea naye huyo.
endelee naye bwana huyo
Ah, endelea naye.
Wakae kwa nyuma, wakae kwa nyuma watazungumza wenyewe.
Atampata pembeni, atampata pembeni.
Bana, umeona mashabiki wa Yanga wewe? Umeona? Umeenjoy. Maana kaenjoy eh. Watu wanajua mpira wakakaa.
Bwana samani, hawana chembe chembe, kuacha kazi yake anayoifanya.
Hapa. Hapana, hana chembe chembe. Huyu mtu muungwana kabisa, mtu mwadilifu.
Ah, sawa.
Niambie Irene.
Ali, labda utuambie Fiston Mayele, Moloko Jesus Lukapeli wanaendeleaje na lini watarejea katika
Nafikiri tuna safari ya asubuhi ya kesho tutaelekea Mtwara. Kwa hiyo kwa ripoti ambayo daktari alitoa ya mwisho, Mayele Moloko alitarajiwa kupumzika. Kwa hiyo tunasubiri kwenye mawasiliano ya usiku tuone kama anaweza kuwa kwenye safari ya Mtwara au la, lakini taarifa ya mwisho ya daktari, Mayele na Moloko walitakiwa wapumzike.
mnakwenda kwenye mchezo wa ugenini, wewe kama msemaji unaweza kuizungumzaje timu yako kwa ajili ya maandalizi ya mchezo?
Itakuwa mchezo mzuri, itakuwa mchezo mzuri na Mungu ana timu nzuri na sisi tunashukuru Mungu tunakwenda kwenye uwanja ambao ni mzuri pia. Majaliwa wana pichi nzuri kule. Kwa hiyo mashabiki wa Ruangwa watakwenda kuenjoy football nzuri.